Kwa majina naitwa Mary Alan Kanumba, ni afisa mipango wa halmashauri ya wilaya Manyoni, lakini pia ni kaimu mkurugenzi. Kwanza kabisa niwakaribishe sana wageni wote na wenyeji katika tamasha hili la siku ya uzinduzi kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Tunawakaribisha sana Wanatemeke ambao mmekuja kwa ajili ya kuungana na sisi katika kusherehekea maadhimisho haya. Lakini pia tumefurahi kwa sababu tumeona kwamba tunao umoja wa taifa letu, kwamba Watanzania bado tunaishi kama wamoja. Lakini nia kuu ya tamasha hili ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono kauli ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani inayosema mwanamke na vijana tuimarishe haki, usawa na uwajibu. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni, tuendelee kufurahi na kilele chetu kinatazamiwa katika wilaya ya Manyoni kwa tarehe 4 mwezi wa 3. Kwa hiyo baada ya hapa tutaendelea na maadhimisho yetu. Tunawakaribisha wananchi wote wilaya ya Manyoni, wakati wa jirani na Watanzania wote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanyika kama ambavyo tumeelekezwa na ni wajibu wetu. Karibuni.
Kwa jina naitwa Sauda Salum, ni mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo. Leo manispaa ya Temeke tupo hapa kwa majirani zetu watu wa Manyoni. Kwa kweli kwanza naomba nitoe shukrani za pekee kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwa kutualika, lakini pamoja na kitengo cha sanaa, utamaduni na michezo wilaya ya Manyoni kwa kutupa mwaliko wa kuja kushiriki kwenye bonanza hili. Kipekee sina zaidi cha kusema zidi ya mapokezi yao. Nawapongeza watu wa Manyoni kwa kuandaa bonanza hili katika kuadhimisha wiki ya wanawake. Kama mnavyojua, mwanamke ni muhimu katika jamii, mwanamke ana umuhimu wake katika jamii. Lakini leo hapa tunaona tumekusanyika na watoto kutoka shule mbalimbali, wasichana ambao wanakuja kujifunza nini mama zao na dada zao wanafanya katika utumishi wa umma. Lakini kingine ninachopenda kuambia watumishi wa umma, tupende michezo. Michezo ni sehemu ya afya, lakini mabonanza kama haya yanatuweka vizuri kama halmashauri, wana michezo wa halmashauri kuweza kujiandaa na mashindano mbalimbali. Kama tunavyojua ndani ya halmashauri kuna mashindano mbalimbali kama mashindano ya wafanyakazi yapo mbele yetu hapo, mashindano ya serikali za mitaa SHIMISEMITA mwezi wa 8. Kwa hiyo tupo katika maandalizi pamoja na bonanza na kufurahi na kusherekea siku ya wanawake, lakini tupo katika maandalizi ya mashindano yetu mbalimbali ya kiutumishi. Nitoe rai kwa halmashauri zingine ziendelee kuungana, kufanya mabonanza, kufanya mashindano mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa kwa michuano na mashindano mbalimbali ya kiutumishi.
Jina anaitwa Fadhili Ndali, ni afisa mchezo wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Kwa leo tulikuwa na hili bonanza ambalo tulikuwa tunaita kuelekea wiki ya wanawake duniani ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 8. Kwa hiyo katika kuelekea tunashukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya Manyoni Bi Anastasia Tutuba kwa kutuwezesha. Tulipeleka mpango ambao ameweza kuwezesha kwa kushirikisha halmashauri mbili. Tumeshirikisha halmashauri ya Temeke na halmashauri ya Itigi kwa kuwawezesha kwa accommodation, lakini tunashukuru sana kwa namna ambavyo ameweza kutuwezesha kutokana na shughuli za kimichezo kwa ujumla, kwa sababu kwa sasa tuko na maandalizi ya mashindano ya SHIMISEMITA ambayo yatakuja kufanyika mwezi wa 8. Ni kwa bonanza la leo tulihusisha michezo mbalimbali ambayo tulihusisha mchezo wa bao, mchezo wa drafti, mchezo wa karata, lakini kuvuta kamba pamoja na kukimbia na yai kwenye gunia, kukimbia na yai, lakini pia tulikuwa tunaratibu pia na mchezo wa kukimbia ndani ya gunia, lakini pia tuna mchezo wa netball. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wanatemeke kwa kuja kushiriki na sisi na pamoja na halmashauri ya Itigi kwa kuja kushiriki na sisi katika hili bonanza ambao tulimeandaliwa kwa kupitia hii halmashauri ya wilaya ya Manyoni.